Cha kwanza tunapenda kuwashukuru SDA kwa siku ya kwa kutuwezesha vijana. Kutokana na mafunzo ambayo tunapokea leo, yametuwezesha sisi kutambua malengo yetu na hata kukabiliana na changamoto ambazo tunakutana nazo katika jamii. Pia malengo, jinsi ya kuweka malengo na kufikia ndoto zetu. Kwa mfano, kuna watu wana ndoto labda za kuwa madaktari, kuwa marubani, na ili kuweza kufikia ndoto hizo wanaanza kupitia changamoto, na hizo changamoto ambazo tunaweza kupitia jinsi na namna ya kukabiliana nazo. Tunashukuru sana kwa elimu hii. Asante.
Na leo tumefika katika viwanja hivi, tumejifunza umuhimu wa elimu na mafanikio, jinsi ambavyo mtu anafanikiwa kutokana na elimu yake. Faida ya kwanza, ukishapata elimu unaweza ukapata kazi kwa urahisi. Faida ya pili, unaweza kwa kuna tofauti ya mtu aliyesoma na asiyesoma. Hata kama hujafanikiwa, hujapata kazi, inakuweka tofauti na aliyesoma na asiyesoma. Wewe hujafanikiwa, unaweza ukaenda sehemu yoyote ukaomba kazi, ila mtu asiyesoma hawezi akapata kazi kwa sababu hana elimu yoyote. Ungekuwa na yeye angesoma, angepata nini? Kazi kwa urahisi. Na kingine, sehemu hii tumefika, tumekutana na shule mbalimbali, kila shule imewasilisha ambacho kilikopo nacho, na katika shule hizi, shule zingine zimekuja hapa zimefanya vizuri, zingine hazikufanya vizuri, ila wote tumeelewana na tumepata mawazo tofauti tofauti na tumeweza kujieleza, tumeweza kujenga confidence ya kuongea mbele za watu. Wengine tulikuwa tuwezi, na tumeweza kusimama sehemu za watu wengi. Na nawashukuru wadhamini ambao wametuleta sehemu hii, wametukutanisha na shule mbalimbali na wametuwezesha katika mkutano huu. Nawashukuru sana sana sana, na niwapongeze wananchi wote kwa kutudhamini na wasikate tamaa kuwadhamini wanafunzi, maana wanafunzi ndio taifa la kesho.
Tarehe 12 mwezi wa 8 kila mwaka tunaadhimisha siku ya vijana duniani, na hivyo kwa muda wa wiki nzima iliyopita tumepeleka mada shuleni katika shule 6 za sekondari katika halmashauri ya mkoa katika halmashauri ya Mtwara DC na manispaa. Mada ilisema umuhimu wa elimu na kujiwekea malengo ya baadaye. Kwa hivyo tulichokifanya, tumewaelekeza watoto waweze kuonyesha mipango yao binafsi pengine na hata au katika elimu kwa miaka 3, 5, 2, kadri wao wanavyofikiri ama kadri walivyojipangia katika kufikia malengo yao kitaaluma na hata katika maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo tuliwaelekeza kuchora picha mbalimbali na maelekezo na maelezo, ambapo katika kila shule kulikuwa na makundi 8. Kwa hiyo waliweza kushindana kule shuleni, makundi yaliyochora picha nzuri ama kufanya ubunifu mwingine kama kutengeneza maigizo mazuri yaliyobeba ujumbe kuhusu elimu, kuhusiana na namna ambavyo wamejiwekea utaratibu wa kufikia malengo kitaaluma katika shule au maisha yao binafsi. Basi hao waliweza kuchaguliwa kundi moja, ambapo leo tumekutana hapa. Kwa hiyo tuna makundi takribani 7, watoto 35 mpaka 40 kutoka shule 6 za mkoa za halmashauri ya Mtwara pamoja na manispaa. Kwa hivyo leo tutajadili hizo, watafanya mawasilisho ya zile michoro walizofanya na malengo yao katika shule ama wao kama wanafunzi, hasa watoto wa kike, kiume na wenye ulemavu, kwamba wanataka kuwa nani ama wanataka kufikia nini katika kipindi gani katika maisha yao ya shuleni. Kwa hiyo tunawashukuru sana walimu, wameweza kuwasaidia vijana, kuwasimamia Wameweza kujiandaa na leo tumekutana hapa, wanaendelea kufanya mawasilisho ya kazi zao walizoziandaa kwa michoro, kwa maigizo na kwa ngonjera kufuatana na mada ya umuhimu wa elimu na kujiwekea malengo ya baadaye. Lakini pia tutafanya michezo mbalimbali kama sehemu ya kuchangamsha mwili, lakini kujifunza mbinu mbalimbali, problem solving skills, mbinu za utatuzi wa changamoto mbalimbali kupitia michezo. Lakini pia tutajadili kwa uchache kuhusiana na changamoto ama afya ya matatizo ya afya ya akili, ili vijana waweze kujifunza namna ambavyo wanaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali na namna ambavyo wanaweza kushirikisha watu sahihi changamoto zao wanapokuwa wamekumbana na changamoto mbalimbali katika safari yao ya kitaaluma. Na mwisho wa siku sisi tunataka watoto wa kike, wa kiume, wenye ulemavu kujifunza elimu ya afya, stadi za maisha, lakini kufika mwaka 2028 kupitia mradi wetu wa Empowered Girls Speak Out tuweze kufikia asilimia 60 ya watoto wa kike wanaofaulu mitihani yao na kuendelea na elimu ya juu, na angalau asilimia 50 kwa wale wenye ulemavu katika shule za sekondari ambazo zinachukua wenye ulemavu, basi waweze kufaulu mitihani yao na kuendelea na elimu ya juu. Lakini hata wale wa nje ya shule kuweza kujiwekea malengo na kufanya kazi za kujitegemea zaidi na kutumia muda kama rasilimali muhimu katika maisha yao.